Ya, karibu tena Wijo Electronics. Kwa wakati huu tunaenda kujifunza namna ya kuitoa hii WhatsApp kutoka kwenye simu ili iweze kutumika kwenye laptop. Hii laptop yetu hapa ni mpya, ila watu wanajiuliza, je, nitawezaje kutumia WhatsApp ya kwenye simu nitumie kwenye laptop? Pia inaweza ikatumika kote kote, laptop na pia kwenye simu. WhatsApp ni ile ile, namba ni ile ile moja, lakini WhatsApp zinakuwa mbili. Hii laptop inaweza ikawa nyumbani na simu unaweza kuwa mnatembea nayo. Process zipo kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, unaanza na laptop. Laptop kuna kitu kinaitwa Google Chrome. Connect kwenye internet kama hapa sasa hivi kwenye internet, angalia, hakikisha kabisa Wi-Fi iko connected. Mfano sisi hapa tuna Wi-Fi hapa ofisini. Wi-Fi yetu inaitwa Wijo Electronics kama unavyoiona hapo. Hii part ya Wi-Fi ikishakuwa connected direct hapa hivi it is connected. Kwa hiyo tuko na access ya internet. Sasa hapo tunaingia kwenye part ya Google Chrome. Tukishaingia Google Chrome, tutaenda tutasearch part inaitwa WhatsApp. Tutasearch part inaitwa WhatsApp. Ya, kama unavyoona hapo tumesearch WhatsApp, unabonyeza enter ili iweze kutuletea WhatsApp yenyewe. Ya, imeshatuletea hapo, tumeona WhatsApp web. Hapo hapo tunaibonyeza hiyo hiyo WhatsApp web. Tukishabonyeza WhatsApp web itaanza kuload ili tuletee R code au barcode scanner. Tukishaanza kusearch hapo, tunakuja kwenye vidoti vitatu hapa juu. Hivi vidoti vitatu hapa juu. Vidoti vitatu hapa kama unavyoviona, tunaenda kupa click. Tukishapa click tunakuja kwenye hii part imeandikwa more tools. More tools. Tukishakuja more tools tunabonyeza hii part imeandikwa create shortcut. Ukisha create shortcut hapa hivi tuna shortcut yetu tutai name as WhatsApp, tutai create. Tukisha create namna hiyo tunaweza tukafunga hapa. Tuna uwezo wa kufunga. Tukishafunga utaona hapa hivi kabisa hii hapa hivi ni WhatsApp. WhatsApp imeshakuja kwenye desktop. Mwanzoni ilikuwa haipo. Tukishamaliza hivyo utaifungua hii WhatsApp hivyo. Ukishafungua itakuletea pointi ya kuscan. You have to scan kutoka kwenye simu kuja kwenye laptop. Tutasubiria iload mpaka mwisho. Ya, kama nilivyokuambia tunaenda kuibonyeza hii WhatsApp iliyoko kwenye desktop. Tukishaibonyeza itaload hivyo, itaanza kufunguka. Kama nilivyokuambia inaendelea kuload, itaload namna hiyo mpaka itafika 100, alafu hapo ndo imefunguka kabisa. Hapa italeta barcode scanner. Italeta barcode za kuscan. Namna ya kuscan direct, tutarudi kwenye simu yetu. Ile simu utaingia kwenye simu eneo la WhatsApp kama unavyoliona hapa. Alafu utaenda kwenye zile doti tatu za juu. Utaenda kwenye zile doti tatu za juu. Ukishakuja hapo unaingia kwenye part ya setting. Unakuja kwenye doti tatu za juu za simu, alafu unaingia kwenye part ya setting. Ukishabonyeza part ya setting, utakuja hapa juu kumechorwa kama viskana viwili. Kumechorwa viskana hivi hapa kama vibarcode. Hapo tunarudi nyuma, tunabonyeza hichi kipati kimechorwa viskana. Hii hapa ni endapo unataka uconnect simu nyingine kwenye simu hii. Lakini hapa kwa sasa hivi tunarudi hapa juu. Hapa kuna my codes. Hapa kuna part nyingine imeandikwa scan codes. Hii part iliyoandikwa scan code ndio tunaitumia, tunaenda kubonyeza scan code. Tukishabonyeza scan code itatuambia tu scan. Tunanyanyua simu yetu, tunaenda kuscan zile kodi zilizoko kwenye laptop. Laptop yetu ndio hiyo hapo, tunapeleka simu, tunaenda kuiscan. Unaposcan hapa hivi imekwambia continue direct, tunaenda tunabonyeza continue, tunakubali. Tukishakubali hapa hivi itachukua muda. Hapa hivi we have to link the device, inakwambia link, tunakubali kulink device. Tukishabonyeza, tukishakubali kulink device, tunaskani tena upya. Hapo hivi tayari unaweza kuona ya kwenye laptop inajiload na ya kwenye simu tayari inaendelea kupokea information. Hapa tutasubiria kwa muda mdogo, tayari hapa imerudisha tena, inabidi tuskani tena upya. Tunaenda tunaskani upya. Tunaskani tena upya hapo. Tunaposkani hapa itatusaidia tukamilishe process kwa sasa hivi. Hapo tayari tumesha scan, ina login in, na ikisha login in direct ni kwamba WhatsApp yangu itakuwa imesha jiconnect kwenye laptop. Hapa tunacheki simu, huku ni laptop.
Yes, huku tunacheki simu, huku ni laptop. Hapa inaendelea kujiconnect taratibu, unasubiria kidogo. Rani kwamba hii WhatsApp ya kwenye simu haitofutika, lakini WhatsApp ya kwenye laptop pia itabakia vile vile. Mpaka hapo sasa hivi imesha scan na hapo hivi inasema loading your chats. Kwa hiyo hapa inaanza kurudisha zile chats zilizokuwa za nyuma ambazo zilikuwa kwenye simu. Kwa hiyo up to this moment ni kwamba chats zinazoendelea, mtu anaweza akaitumia simu hii akajibu message kwenye laptop na pia anaweza akajibu message kupitia kwenye simu. Kwa hiyo hapa ni kwamba WhatsApp moja inatumika kote kuwili. Tunaweza tukaona hii hapa hivi ni simu and laptop jumla China Plaza, na pia kwenye simu huku ndio chat ambayo ipo juu. Message ikiingia sasa hivi inaingia kote kuwili. Unaweza ukaona kwenye simu yetu hii hapa, na pia message inayoingia huku nayo inaingia the same point. Idadi ya huku na idadi ya huku nayo ni sawa. Kwa hiyo hapa mtu unaweza ukajibu message kote kote. Mfano mtu simu inaweza ikawa iko nyumbani au iko eneo tofauti, anaweza akajibu message kwenye simu mtu mwingine ambaye anatumia laptop, na wewe wakati unatumia simu ukajibu pia at the same time. Labda tufanye zoezi moja. Labda nichukue message nijibu, nimtumie mtu. Nikituma message kwa mtu ninaandika labda neno mambo. Naandika hapa hivi, sijatumia kwenye laptop, hapa hivi naandika mambo ya kwenye simu. Hii hapa labda namwambia huyu mtu mambo. Tumeona labda na chat naye namwambia mambo. Ninapomtumia hivi direct kwenye laptop huku pia itakuonyesha kuwa huyu mtu ametumiwa message fulani inayosema mambo. Ya kwenye laptop hapo unaweza ukaona ni jina limetumwa mambo. Pia naweza nikatuma swali lingine hapa hivi natumia kwenye simu, lakini kwenye laptop huku itakuwa inaonekana. Labda nitume upo wapi? Upo wapi? Ya, labda nimemuuliza swali upo wapi. Hapa ninatuma kwenye simu. Ninapotuma kwenye simu, lakini kwenye laptop pia imeshajionyesha. Na pia nina uwezo wa kuweka hii simu pembeni. Nikaiweka hii simu pembeni, nikatumia kwenye laptop hapa hapa, nikatuma, nikaandika fungua kwenye laptop, nikatuma labda kitu chochote, labda nikatuma, ninaweza nikafungua hapo hapa kwenye part ya chat, nikaandika swali hapa. Tunasubiria ndani ya sekunde chache tayari imeshaleta. Kwa hiyo direct ni kwamba mfano nimezima, nimefunga hapa, nikifunga hapo nitarudi tena kwenye lile faili la WhatsApp, nikifungua nitasubiria ndani ya sekunde chache ni zile chats zitarudi, ambapo nitaendelea kuchati kama kawaida, na at the same time yule wa kwenye simu pia ana uwezo wa kuitumia WhatsApp vile vile. WhatsApp hii hii moja itakuwa inatumika pia kule kwenye simu. Lakini endapo nahitaji yule wa kwenye simu wasijue, mimi nitakuwa sijibu chochote. Kazi yangu ninasoma tu, wala sijibu chochote. Kama hapa hivi unaona, hii hapa hivi ni zile chat ambazo zinaendelea. YYY ipo, NNN hapa alikuwa tunaendelea kuchati. Labda nimekaa, yule ameondoka, labda ni ameondoka na simu, ameenda nayo mbali. Wakati ameenda mbali na simu, yeye tunacheki huyu alikuwa na chat labda na huyu Wijo Limited. Kule simu chats ndo zimeishia hapa kwenye NNN na hapa imeishia kwenye NNN. Sasa hapa tunachokifanya tunacheki hapa hivi, tuseme nimebakiwa na laptop nyumbani, huku akiwa na simu yupo mbali, atajibu chochote. Anaweza akajibu labda tuandike labda 0 mara 5. Akishaandika 0 mara 5 ataituma. Akiituma mimi kule nyumbani nitaona kabisa amemtumia message hii hapa. Na pia atakapomjibu direct itaonyesha kuwa amemjibu jibu gani, huyu Wijo Limited amemjibu jibu gani. Kwa hiyo hii hapa ni system ambayo unaweza ukahack account. Una uwezo wa kuhack account ya Instagram ya ndugu yako au rafiki au baby au mpenzi, ukaona chatting zote ambazo anazifanya, sio kwenye simu, sio kwenye laptop tu, lakini pia kuna vitu vingine kama simu. Hii kipindi kijacho tutakuja kukuelekeza. Hii hapa ni Wijo Electronics. Tuna deal na simu na laptop. Kwa hiyo system kama hizi tuwa tunazielewa sana. Na pia una uwezo wa kuwa hauna simu ya WhatsApp, una simu ya button, lakini namba yako ikawa inaendelea kutumika.
Jambo la msingi, unachukua simu ya kawaida, una register namba yako WhatsApp. Ukisha register namba yako WhatsApp, utafungua WhatsApp ya kwenye laptop kama nilivyokuelewesha, utascan barcode. Alafu kisha scan barcode, unaifuta ile WhatsApp ya kwenye simu, unabakiwa na WhatsApp ya kwenye laptop. Karibuni sana Wijo Electronics kwa ajili ya maelekezo, kwa ajili ya maswali. Kuna njia nyingine nyingi za kuendelea kujifunza kutoka Wijo Electronics. Mfano, namna ya kutumia akaunti mbili za WhatsApp at the same time, namna ya kulogin business WhatsApp, namna ya kulogin GB WhatsApp kwa urahisi, namna ya kutuma message kwa watu wengi kwa wakati mmoja. Vitu kama hivyo tunaenda kujifunza hapa hapa Wijo Electronics. Usijiulize maswali mengi sana. Maswali yote unaweza ukakomenti hapo chini. Tutaenda kuyajibu yote kwa ufasaha mkubwa sana. Karibu sana Wijo Electronics. Hapa ni ofisi za Wijo Electronics. Ya, tuna laptop aina zote ziko za kutosha. Ya, laptop zipo za kutosha aina zote. Mnakaribishwa sana, welcome so much. Na pia simu zipo aina zote. Ya,